Wafanyabiashara wainue mikono waseme na itokee. Unaamini inatokea? Nataka niwaambie tuache kuwaombea hawa maadui. Ndio maana nabii anapokuwa, kazi ya nabii ni moja tu, kutangaza mauti. Unakubali njia ndiyo hii. Tazameni leo nimekuwekea mbele yako uzima na baraka.
Oh yes.
Ni wewe kuchagua. Huyu mama mchawi tulikamata hapa jana, tukamwambia mama, chagua moja, ufe ama uwe hai. Semeni amina.
Amen.
Semeni amina.
Amen.
Na akachagua uzima. Ukichagua uzima, uzima utakuwa kwako. Ukichagua laana itakuwa kwako. Maadui zako wapate laana katika jina la Yesu.
Amen.
Hebu sema amina pote ulipo.
Amen.
Hiyo hayo unayoyapitia yana chanzo chake, yana mahali yametokea.
Yes.
Biashara yako haijaanza kufa hivi hivi.
Ndio.
Watoto wako hawajaanza kuchanganyikiwa hivi hivi.
Yes.
Na kipindi hiki wakati niko maombi leo, Mungu akawa akinionyesha Karatu kuna roho fulani imetumwa ya watu kuchanganyikiwa na kujinyonga.
Yes. Fire.
Hapa Karatu kuna roho imetumwa, imeanza kutembea kwenye hii miezi 4.
Yes. Fire.
Kuna roho imetumwa ya watu kuchanganyikiwa.
Fire.
Ghafla tu mtu anajikuta anachanganyikiwa.
Fire.
Hapa kama kuna mtu yeyote amechanganyikiwa ndani ya familia yako, naenda kumfungua katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Na usifikirie wanachanganyikiwa hivi hivi.
Ndio.
Kuna watu wanatumia nyota zao.
Fire.
Ninyi mlioko hapa, unashangaa kuna mtu kamefanikiwa kuliko wewe.
Yes. Ndio.
Kumbe